Sister ambaye uko hapo, ambaye unasema kwamba sasa tunangoja mana itoke heaven ianguke hapa ndo life ibadilike. Mimi naweza kuassure brother, naweza kuassure sister, kwa hii life lazima uingie kichwa kichwa na lazima usukume kisawasawa. Wale jamaa tulikuwa nao campus, of course wako hapa wengi sana, walikuwa wananipigia toka jana kuhusu kuja hapa. Wanajua kwamba mimi nilitafuta kiti ya senator wakati nikiwa bado niko Pwani University 2022, nikaijiingiza hapo kichwa kichwa na nikavurumisha. Jamaa wanaenda ground, mimi niko mtandao na vijijeshi yangu, wanaenda ground, niko mtandao. His Excellency the late, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, because I was also the youth leader of ODM that time in Kilifi County, called me na akanambia, naona umeng'ang'ana sana lakini you will be limited at some point. I will give you a position. You will be the nominated youth senator in the Senate after elections. Na mimi, true to his word, I was number one in the nomination list, in the party list I was number one. Kwa youth senate mimi, I was number one. Number two was a lady called Hezena Lemaletian from yule women nominated senator wa kutoka Samburu. Election imeisha. Election imeisha, nimenunua suti yangu ya three piece, nimenunua tai nzuri pamoja na pocket square, alafu nangoja sasa masaa ya gazettement ifanyike. Nikingoja masaa ya gazettement ifanyike, naangalia mtandao, baba yuko Rongai anaonana na wabunge na yuko na the former president. Kidogo kidogo ikatoka karatasi, jina yangu haiko. UDA was the majority party on the Senate. So they had been given the honor to pick first, and they had picked a young man from Kwale anaitwa Raphael Chimera. So ODM cannot also pick a male youth. They have to pick a female youth. And even though I'm the first one on the list, but they have to go to the second one, who is a female. Sasa mimi nikiona hiyo nikashtuka. Nikapigia pigia simu majamaa wengine, hakuna response. I called Baba himself. And Baba picked. Na akanambia, "Hey, kijana yangu, niko na mkutano ya wabunge, mbona mimi sikuoni hapa?" Nikamwambia sasa mambo imechemka. Mambo imeharibika, mimi nimekosa, nimeona gazettement na ni kama mimi siko kwa list. Na swearing in ni kesho. So it was a very tough and trying moment for me as a young person in life. But it is there for reference. Those who have access to my social media account can go to that date. And this is what I said. Nikasema, first I congratulated my two friends, of course, Raphael Chimera and Hezena. And then secondly, I said, I will continue to clap for my friends until my right time comes. That's what I said that time. Na hiyo time ilifika ama haikufika? Hapana, hii ni njia tu napita bana, haijafika sana vile. Nasikia bana, hii ni njia tu napita. So mimi nataka niwaambie ndugu zangu, with a lot of focus, with a lot of commitment, with a lot of passion, equally we have to position ourselves such that when the right time comes, then you are right in there. Unaona, Bible iko na vitu mbili inanifunza sana mimi, because when I was in Maasai Mara University here before I was elected as a student leader, I served as the assistant Bible study coordinator of the Christian Union of Maasai Mara University. So the Bible and some few scriptures have a place in my heart. And one thing which I learned from the Bible is the book of Habakkuk chapter 2 verse 3, which says the vision of the Lord awaits for an appointed time. That's what the Bible says. But while it awaits for an appointed time, do you have the vision in the first place that can marry with the vision of the Lord? Sasa hiyo ndio kitu ya muhimu kwa vijana wetu wa taifa la Kenya. Bila hivyo tutakuwa kama ile tunaita ile parable ya kisima iko, malaika anashuka, then mgonjwa anaingia anapona. Na kuna jamaa amekaa hapo mgonjwa 38 years, anatoa excuse, anaulizwa na Yesu mwenyewe, yaani Yesu mwenyewe anamuuliza, wewe unataka nini? Anasema, unajua mimi nimekaa hapa 38 years, kila nikijaribu kuingia Kipchirchir ameingia, kila nikijaribu kuingia huko sijui Chepkwony ameingia, ameruka hapo ndani, kila nikijaribu kuingia malaika akikuja sijui Robert ameingia hapo ndani. 38 years. Sasa 38 years angeanza safari polepole, si siku moja angekuwa ameanguka hapo ndani. So ndugu zangu, pia mimi nataka niwaambie hiyo struggle haikuwa rahisi namna hiyo. When I accepted that I have lost this position, mimi, most of my young guys wale ambao tunaishi na wao, they threatened me, wakanambia bwana, usikubali.
Twende tuite press, tulipue bana. Wewe utakosaje hii position? Eh? Tuingie street. Of course mimi nilikuwa professor hiyo kiwanja pia hiyo kiwanja. Acha huyu Javan anajifanya professor. Mimi nilikuwa professor hiyo time. Sasa mimi nikatulia, nikamaliza maneno yangu ya masomo. On the day of graduation, the governor of Kilifi, Governor Mung'aro, spotted me. And Governor Mung'aro, after some time, I think he listened, he was told so highly of me from the vice chancellor. Then he took me in to the county government to be the director of the governor's delivery unit in the county government of Kilifi. Zero experience. 100% zero experience. Sasa jamaa wakaamka. Unajua jamaa wako kila mahali. Wanaambia gavana, wewe huyu kijana anajua comrades power na solidarity peke yake, huyu unampa position kubwa namna hii, ataipeleka wapi hii position? Lakini mimi nikasema, governor, he was very gracious, akasema acha kijana aendelee hivyo hivyo. Na ni mimi nikaendelea kidogo kidogo, mambo imekuja imechemka, mara broad based imeingia hapo, broad based. Sasa broad based imeingia kidogo kidogo, advert iko kwa gazeti inatafuta PS. Sasa mimi nikasema let me challenge myself, because as a matter of principle I normally don't sit in a very comfortable place. That's why I spent a lot of my time, my first time in the office, and then I said, now let me go out and engage these young people. Sasa nikiwa hapo, mimi on the last day of application, I made my application in Kilifi. On the last day, I scanned with my phone. I sent to my friend in Nairobi. Nikamwambia print, unipelekee hapo public service. Na jamaa aka print, akaipeleka, akanambia nimepeleka, kwa hiyo siri entry number yako ni hii, akanipatia hiyo namba. Sasa ndo tukaanza maneno sasa. Of course ukienda huku kusukuma hapa, pull string moja kidogo. We applied 2517 of us. Position ni 14. 2517. Kama ukiangalia hiyo gazeti wakati huo, wale wameapply ni professor, doctor, professor, doctor, professor, doctor, alafu kuna mimi wa degree moja kutoka huko Pwani University, a little known institution just like Koitalel. So this should serve as an encouragement to all of us. Mchezo mchezo bana, nimekuwa shortlisted. Nimekuwa shortlisted, 109 of us were shortlisted. I was about number 95 thereabout. Tena nimekuwa shortlisted, hata kaunti yangu haikuandikwa bwana. Imeandikwa tu jina alafu county empty. Haiko. Sasa nikaona bana hivyo, yani bado niko mbali na hiyo ulimwengu, lakini lazima ning'ang'ane pia mimi. Na nikaeka imani. I came now for my interviews. Na nikajipanga kisawasawa. I took a lot of time to study, to research for that interview. Because mimi nilifanya BA ya philosophy. Hii kazi inataka niwe naelewa maneno. Naelewa maneno ya inaitwa public procurement and asset disposal policy, vitu kama hizo. Nielewe maneno ya internal audit, mara ya quarter, sijui quarterly report, maneno kama hayo. Ndio ikabidi nianze kujipiga maneno. Nikatafuta suti yangu vizuri, na sasa kuheshimu hii serikali pia nikapiga tai yangu ya yellow. Unaona? Eh? Sasa nikaenda polepole, nikiingia hapo town, au hiyo mbogi hiyo imetoka, unajua hapo town kuna mbogi iko kiwanja 24/7. Sijui wametoka wapi, wamesema sisi tulikuwa tungoja tukuingize hapo ndani bwana sisi. So tukaenda hapo, nikakarangwa kidogo, nikatoka hapo. Nikitoka hapo nikiwa nimechanganyikiwa bwana. Nimeshuka chini nataka niingie gari, nasema nimesahau ID yangu huko juu. Nimeenda huko juu, nafika huko naambiwa tumekupatia. Nikiangalia kwa mfuko, ukweli iko kwa mfuko bwana. Mambo ilikuwa imekuwa mbaya kabisa. So I left. Tukaenda tukasikiza a lot of politics. Of course, the pessimists will say, this guy does not have the experience, he's going nowhere. But the optimists will always say, keep up, ng'ang'ana kabisa, ng'ang'ana kabisa. Si kidogo kidogo, niko chumani huko Kilifi ndani. Kama unaenda Malindi, kuna mahali inaitwa Kararacha huko kwa mazishi ya mzee mmoja alikuwa anaitwa Engineer Tony Grandu. Niko kwa mazishi, sina habari. Napigiwa simu naambiwa sasa president amekunominate wewe sasa umekuwa nominated, sasa umekuwa PS wa Youth Affairs na Creative Economy. Niko kwa mazishi bwana. Sasa uzuri tayari nilikuwa nimeongea na pia watu walikuwa wamesema hapo wananiombea. I left that place. A lot of telephones now, the calls. Simu inapigwa mpaka ya Messenger. Kwa Facebook watu wanapiga. WhatsApp watu wanapiga. Calls hapa kwa hapa. Kila mmoja ni congratulations, congratulations, congratulations. Nikafocus, nikakuja bunge.
Nikapatana na committee kwa vetting na nikafanya research yangu kikamilifu pia mimi. Nikapatana na committee and I impressed the committee. They approved my nomination in the floor of the house where the two belong. Na sasa on the 17th of April, I took the oath of office to be the youngest principal secretary in the State Department, the Youth Affairs, Creative Economy, but in the history of our country. Through the magnanimity of two people, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, because they came in through the broad-based arrangement, and of course the direct approval and therefore magnanimity of His Excellency the President, Dr. William Ruto, who has since held my hand, is mentoring me, and that's why I extend this mentorship to many other youths in the country to assure them that it is not a matter of if, but if you position and align yourself correctly, it becomes a matter of when you can become somebody equally to be celebrated in this country. Na hii kazi mimi naipiga, ndugu zangu. Ukiniangalia mimi, hii kazi mimi silali, hii kazi nimekimbia nayo kwa sababu president aliniambia, unajua Jacobs, hizi opportunity ni kidogo hii dunia. So ukipata moja, kimbia nayo, usiangalie nyuma. Sasa nyinyi mnataka niangalie nyuma alafu mambo nirudi huko Bamba? Hapana, mimi nataka ni focus nayo kisawasawa. Ndio maana nimemwambia hii ni njia, hii ni njia napitia, hii bado mimi nasonga. Na mimi nataka sasa tusonge pamoja na nyinyi ndugu zangu, tusonge pamoja na nyinyi. Na mimi kwa sababu hiyo, I normally encourage, especially for purposes of media, I normally say this. His Excellency the President did not look at my many years of experience to get me this opportunity. Therefore, every appointing authority in the country, from the county government, any employer organizations must sometimes begin to believe in the hope and the energy that the young people bring forth in these organizations. Sometimes it is not about the many years of experience. Sometimes it is the hope and energy that a young person can bring on the table. And if by any chance you needed a perfect example to show you what I'm telling you is right, look at the State Department for Youth Affairs and Creative Economy in the Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports.